Umejivika haki na heshima.
Walking beside me.
Niliona Yesu akitembea pembeni yangu.
And when I turned, I saw tears in the eyes of Jesus.
Na nilipogeuka nikaona machozi kwenye macho ya Yesu.
And I asked, why, Lord?
Na nikauliza, kwa nini Bwana?
And he pointed me to this girl.
Na akanituma kwa huyu binti.
And I saw a lot of suffering since she was born.
Na nikaona matatizo mengi tangu alipozaliwa.
Did you tell anybody about this issue?
Ulimwambia yeyote kuhusu habari hii?
Sikumwambia.
Are you sure? Even the pastors here.
Una uhakika hata wachungaji wa hapa hujawaambia?
Sina mtu niliyemwambia zaidi ya Mungu kumwonyesha nabii wake.
Even
Power, power, power.
this one said she talked to you and you mentioned the Pastor Joseph. She has never talked about this.
Hajawahi kuongelea hili.
I want to meet the devil today.
Nataka nimpige ibilisi siku ya leo.
I want to meet the devil today.
Nataka nimpige ibilisi siku ya leo.
Yes. Deeper Prophet and Joseph.
And let everybody know that in Msakuzi there is an apostle of God.
Na kuna mtume wa Mungu.
Yes. Deeper younger.
Look, it's okay, it's okay, it's okay, woman.
Tazama. Ni sawa, ni sawa mama.
It's okay, woman. Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
He went on the cross for this matter.
Alikufa, alienda msalabani kwa ajili ya hili tatizo.
This is what I was talking about.
Hili ndilo lililokuwa linazungumza.
The cross he carried was not for himself.
Msalaba aliyobeba haikuwa kwa ajili yake.
The cross was for this family.
Msalaba ilikuwa kwa ajili ya hii familia.
Jesus turned around, turned his face around, and said, woman, cry for your soul and for your children.
Yesu alizunguka, aligeuza uso wake, akasema, mwanamke, lia wewe nafsi yako na watoto wako, sio kwa ajili yangu.
Not for me.
Yes.
It is well. How old are you?
Ni salama. Una miaka mingapi?
20 years. Imagine 20 years.
Ufikiri miaka 20.
The wide intestine
Tutumbo mpana
cannot squeeze,
hauwezi kusogea,
cannot squeeze, cannot hold.
hauwezi kushikilia.
The waste can go anytime.
Yaani tuseme haja kubwa inaweza kutoka wakati wowote.
20 years since a childhood.
Miaka 20 si tangu mtoto wake.
My God.
Mungu wangu.
Do something, Papa.
Deeper, deeper.
This is the last time you're going to cry.
Huu ndio wakati wa mwisho utakapolia.
This is the last time you're crying.
Huu ndio wakati wa mwisho unalia.
This is the last time you shall walk with this shame.
Wakati wa mwisho utatembea na aibu hii.
From shame it's going to be fame.
Kutoka katika aibu itakuwa kujulikana.
From shame it shall be fame.
Kutoka katika aibu kwenda katika kujulikana. Umaarufu.
From nobody to somebody.
Kutoka kwa asiyejulikana kwa anayejulikana.
Oh yes.
If from church, can I do something today?
Kanisa linaweza kufanya kitu.
Family, can we do something today?
Familia tunaweza kufanya kitu siku ya leo.
Yes, Daddy.
What is your name, daughter?
Jina lako ni nani binti?
Esther.
Esther.
Stretch your hand towards Esther.
Nyosha mikono yako kumwelekea Esther.
Turn around to me, daughter.
Nigeukie mwanangu.
No, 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 stand up.
Simama tu, simama.
Jesus, you are Jesus, King of kings, Lord of lords, you are Jesus. Jesus, you are Jesus, King of kings, Lord of lords, I worship you. Jesus, To be aligned.
Kukamilishwa.
To be aligned into their position.
Kukamilishwa katika maeneo yao.
To be aligned kuwekwa sawa.
Kuwekwa sawa katika maeneo yao.
Be repositioned.
Muwekwe sawa.
Be repositioned.
Muwekwe sawa.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Now, from top to down,
Sasa tangu juu hadi chini,
I speak the healing power of Jehovah Rapha.
ninatamka upungufu ya uponyaji wa Yehova Rafa.
Yes.
Let every curse that is upon this family
Acha kila laana ambayo iko juu ya familia hii iondoke katika jina kuu la Yesu.
to go out in the mighty name of Jesus. Let every power to come out.
Acha kila nguvu iachie.
Let every evil spirit to come out.
Acha kila nguvu ya giza zitoke.
I disconnect them from ancestors.
Ninawatenganisha na mababu.
If you have been cursed, I break the curse.
Mlimelaaniwa. Ninavunja laana.
I restore you.
Ninakurejesha.
The God I say
Mungu ninayemtumikia amekuponya katika jina kuu la Yesu.
has healed you in Jesus' mighty name. I am the Lord that healeth thee. I am the Lord, your healer. I send my word and word healed thee. I am the Lord, your healer. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uponyaye. Wewe ni Bwana uponyaye. Walituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponya. The woman was testifying here,
Mwanamke alikuwa anashuhudia hapa
and she was saying, when they were telling me to give courage to myself,
na alikuwa akisema, walipokuwa wananiambia kwamba nikate tamaa,
to give courage to myself, nijitie moyo,
nijitie nguvu,
I said, but all these years I've prayed and no answer.
nikasema na siku zote hizi niliomba, lakini sikupata majibu.
Woman, not only this one,
Mwanamke, sio hili tu,
every problem for you and your family is done.
kila tatizo kwako na familia yako kimekwisha.
It is done.
Imekwisha.
I see the same grace upon you.
Naona ile neema ikiwa juu yako.
I see the same grace coming to your family. I see the same grace coming to your family. I see the same angel delivering favors delivering you. Naona nguvu ile ile inayofungua wewe na kufungua wewe. Nguvu ile ile inakufungua na wewe. I receive. Let the woman stand up.
Acha mwanamke asimame.
Moyo wangu uko wazi, uko wazi, kuabudu Bwana.
Lakini hapa hapa mlipoambiwa John Saidi hajaokoka, hapa hapa mlipoambiwa John Saidi hamuiti Yesu wa kweli, hapa hapa mlipoambiwa ndio ujue unacholetewa kina lengo ya kukunyima baraka yako. Hapa hapa, halo, ulipoambiwa kwamba mimi nilikuwa natumia nyota ya mtu, sasa sijui saizi natumia ya nani. Kihalisi ndo naiona sasa nyota yangu mimi ndio ilikuwa mahali. Haleluya. Mzee Gamali yeye amesema naweka uzito. Halo? Miaka 8 akafanywa operation. Waliokuwepo ibadani wanakumbuka. Mama yake yule pale analia, na yule analia. Wow.
Kuwa binti. Ngoja, ndio. Nani alibahatika kumuona huyu mama na binti yake wakati wanakuja mwanzoni? Ulikuwa unaona mashungi waliokuwa wanapiga? Maisha ya kwa nini ulikuwa unavaa shungi kama ninja au wengine unavaa kama Muislamu? Kwa nini mama?
Kiukweli nilipigia, yani shetani aliona kabisa akapiga sehemu ya maisha yangu. Ila nikiwaza familia iko hivi na ndugu yake hivi, yani kama unavyojua mzazi unavyoumia, basi nilikuwa naumia kwa ajili ya hivyo. Nilikuwa naumia na vingi.
Kwa hiyo ukaona umechakaa ikabidi wewe unavaa yale manguo.
Yaani sio vile, yani nilikuwa na nguo ninayovaa mchungaji. Yaani ilikuwa inaniporomoka.
Haikai.
Yaani haikai.
Unatafuta kiuno akionekani. Kila kitu. Where is the devil? Shetani ni muongo na hapatikani tena mahali hapa kwa jina la Yesu. Huyu hapa. Mama, toka afanyia operation, kitu kilikuwa kinatoka.
Yakija
Yakija yanatoka, hata kusikia usikii kwamba kuna kitu kinatoka. Wewe unashtuka tu umeshachafuka. My God. Look at this. Huyu naye ana matazamio ya kuwa mke wa mtu, kuwa mama wa watoto, na Mungu alipomuumba alimuumba aje kuwa mama na mtumishi wa Mungu. Hello. Alimuumba aje kuwa mama na mtumishi wa Mungu. Hakumuumba aje kuwa mateso. Baada ya kukuombea hapa, kama wewe microphone, umeshasikia microphone ishaisahau. Unaona? Kuna wakati watu wanakuwa wanaumwa mpaka ukitaja ugonjwa wao wanasahau kama walikuwa wanaumwa.
Baada ya kuombewa hapa Jumapili,
Shika vizuri. Baada ya kuombewa,
baada ya kuombewa ile Jumapili, mchungaji pasta uliniambia niende chooni nikatoe kile nilichoweka, nikaenda nikatoa, nikarudi nikakaa. Sikuona.
Hukuona mpaka umetoka kanisani. Sikiliza.
Which country?